Bwana, asante sana. Kama mnavyojua sasa hivi SABASABA bado inaendelea kwenye maonyesho haya ya 45 ya mwaka huu hapa 2021. Bwana, kama nilivyosema kwamba bia WINDHOEK ni bia bora. Kama unavyoona ushahidi kwamba ukiona kwenye banda letu la WINDHOEK watu ni wengi, watu wanaendelea kuenjoy, wanafurahia burudani mbalimbali ambazo tunaendelea kuwapa. Jamani, tukisema kwenye maonyesho haya tuna mambo mengi, tunamaanisha kweli tuna mambo mengi. Tusiseme tu kwamba sisi kwa sababu ni wenyewe, kuna mashahidi wako, watu wanakunywa bia WINDHOEK kila siku. Hebu twende huko kidogo tuweze kuangalia ni kwamba jinsi gani wadau wanaendelea kuenjoy na bia yetu ya WINDHOEK Lager. Haya ni maonyesho 45 ya mwaka huu hapa 2021. Tuko na wadau mbalimbali, lakini kama nilivyosema kwamba siku ya tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8 tuko na Tukuyu Music Band ndani ya banda ile hapa la WINDHOEK. Bwana, bara lake sio la kitoto, bara limepangiliwa. Wajanja ni wengi kweli kweli ambao watajitokeza kwenye banda hili kwa ajili ya kuja kupata zile burudani za kweli kabisa. Kama unavyoona niko na wadau mbalimbali ambao siku zote iwe Jumatatu, iwe Jumanne, iwe Jumatano, wao wanakunywa bia WINDHOEK kwa sababu hawana mashaka, kwa sababu wanaamini kile ambacho wanakitumia. Bwana, samahani kidogo, niko na mtumiaji wa bia WINDHOEK hapa, atajitambulisha kidogo, alafu yeye mwenyewe ataweza kuongea kuhusiana kidogo na bia WINDHOEK Lager ambaye anatumiaga siku zote. Karibu sana ndugu yangu, naomba ujitambulishe, afu waambie Watanzania kile ambacho unakipata kupitia bia hii.
Kwa majina anaitwa Baba Jojo wa Tabata. Napenda kutumia WINDHOEK kwa sababu WINDHOEK ni bia ambayo napenda kutumia kila siku. Kwamba natumia sasa hivi na asubuhi naenda kwenye shughuli zangu kila siku, jioni lazima nikipumzika napumzika na WINDHOEK Lager na kunywa, haina matatizo kabisa na haijani affect kwenye afya kabisa. Bia moja mulwa. Na sijaanza kutumia leo, toka nimeanza kutumia WINDHOEK Lager toka 2009. Kila siku naamka niko poa.
Asante sana. Bwana, huyu pia ni mdau ambaye amekuambia tangia mwaka 2009 anakunywa bia WINDHOEK Lager. Sasa hebu imagine ndugu yangu, karibu sana viwanja hivi vya SABASABA kwenye maonyesho haya, na banda pekee ambao utapata burudani, utapata shangwe za ukweli ni kwenye banda la WINDHOEK. Vile vile tumewatayarishia vitu vingi, pamoja na kunywa bia WINDHOEK Lager bado unapata zawadi. Tumezindua promotion kubwa, kunywa shinda pesa taslimu pale pale unapokunywa bia kwa WINDHOEK Lager mpaka shilingi 60,000. Unachofanya unanunua tu bia kwa WINDHOEK Lager, ikifunguliwa tazama kwenye kile kifuniko, tazama kwenye kile kifuniko uweze kuangalia ni nini umeshinda. Unaweza kupata shilingi 3,000, unaweza kupata shilingi 6,000, unaweza kupata shilingi 10,000, kuna shilingi 30,000 mpaka shilingi 60,000. Papo papo tunakupatia pesa huku unaendelea kuburudika. Hebu njoo huku kidogo uone hata ile majiko ambayo tumewatayarishieni. Twende pamoja huku tuone. Pia hapo tunakuonyesha kwamba ni jinsi gani tumeandalia misosi ya kila aina. Yaani misosi yote ya kijanja unaipata kwenye banda la WINDHOEK, misosi ya kistaarabu, misosi ambayo ukila unasema kweli umepata kula chakula kizuri. Njoo, tuna majiko mengi. Hebu njoo mbele ku. Bwana, sasa tuko kwenye maeneo ya counter. Hapa ni counter. Kama unavyoona mwenyewe Mtanzania mwenzangu ambao umetembelea maonyesho haya. Hebu angalia counter, tunahakikisha kabisa ukija unapata ile bia baridi, unapata WINDHOEK baridi, iwe lager ama iwe WINDHOEK draft. Kwa hiyo nasema kwamba kwenye maonyesho hayo ya mwaka huu jamani, tuwakaribisheni sana wadau, tuwakaribisheni sana kwa sababu tunaamini kabisa tuna mambo mengi kwa ajili yako. Tumejiandaa vizuri kukuburudisha, kukufanya wewe uendelee kufurahia bia ya WINDHOEK Lager siku zote. Njooni, njooni, tulishaanza tarehe 28 na tutakwenda mpaka siku ya tarehe 13. Hakuna kitu ambacho utakosa kuja kwenye banda la WINDHOEK Lager. Karibuni sana Watanzania wote, tunawapenda, tutawafikia popote pale mlipo. Asante sana, karibuni sana maonyesho ya mwaka huu hapa 2021. Tupo kwa ajili yenu.